Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Asante sana. E bwana, naweza kusema kwamba soka la Bongo kwa sasa imekuwa ni mojawapo ya ligi pendwa sana hapa Afrika, ambapo hivi sasa tunaona kwamba ni jinsi gani timu zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC Premier League ni jinsi gani zinasajili wachezaji mbalimbali ambao wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii inaonyesha kwamba ni jinsi gani timu zetu zimeshakuwa na kuonyesha kwamba uwekezaji mkubwa unaweza kufanyika. Shukrani ziwaendee wote wale wanaosapoti michezo na burudani hapa nchini Tanzania. Sasa kama hujawahi kusubscribe katika chaneli hii, naomba tu nikwambie kwamba hii ni Usajili TV, chaneli yako bomba kabisa ya kukupa wewe habari mbalimbali za kimichezo na burudani siku 7 za wiki, masaa 24. Pale unapo subscribe unakuwa tayari wa kwanza kabisa kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Sasa leo tumekuja na taarifa bomba kabisa kwa wapenzi mashabiki wa klabu za mpira hapa nchini Tanzania. Tunajua hivi sasa swala la Feisal Salum linagonga vichwa vya habari hapa nchini Tanzania. Jinsi gani kwamba inaonyesha kila klabu inapendezeshwa na mchezaji huyu, ambapo tumeona kwamba timu mbalimbali za hapa nchini Tanzania zimekuwa zikigonga mlango pale Azam kuonyesha kwamba jinsi gani zinataka saini ya mchezaji huyu. Kwa sasa tetesi zimehamia katika klabu ya Young African Sport Club, ambapo tumeona kwamba kuna tetesi kubwa sana za Feisal kutimkia tena nyumbani kwao, yani nazungumzia Young African Sport Club. Tunajua kwamba hapo mwanzo Feisal alikuwa ni mchezaji halali wa klabu hiyo, lakini baadaye mambo hayakuwa vizuri na yeye aliamua kutimka moja kwa moja kwenda kuichezea Azam FC. Lakini kwa sasa inasemekana kwamba Feisal Salum Feitoto amechoka na anataka kutoka moja kwa moja Azam FC kuhakikisha kwamba anakwenda kujiunga na timu yake ya zamani au waajiri wake wa zamani, na wazungumzia Young African Sport Club. Hii inatokana kwamba ni jinsi gani ameona ni mchezaji ambaye ana profile kubwa na anataka kuchukua makombe. Tunajua kwamba klabu ya Yanga kwa sasa imekuwa ni klabu tishio sana kwenye uchukuaji wa makombe ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa hiyo Feisal Salum ameamua kuchukua jukumu zito la kuhakikisha kwamba anakwenda kujiunga na timu ya Young African Sport Club kuhakikisha tu kwamba anakwenda kuchukua makombe. Tunajua kwamba Yanga pia wameweza kumsaini mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns ambaye pia aliweza kumaliza mkataba wake na kuwa mchezaji huru ambaye ni Peter Shalulile, lakini ujio wa Feisal itakuwa ni gia ya kuongeza nguvu kuhakikisha kwamba wanakwenda kulichukua kombe la klabu bingwa Afrika. Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii, na niseme tu asante sana kwa kuwa mvumilivu wa kuhakikisha kwamba unatufuatilia sisi kama Usajili TV.